Akizungumza katika kongamano la klabu ya udhalilishaji skuli ya Faraja, amesema kuwepo kwa klabu hizo kutawezesha wanafunzi hao kupeana taaluma hiyo pamoja na kujikinga na vitendo hivyo. Amesema waathirika wakuu katika vitendo vya udhalilishaji ni wanafunzi, hivyo kuwepo kwa klabu hizo maskulini kutasaidia kujilinda na kujenga ufahamu. Aidha, amewataka wazazi na walimu kushirikiana katika kufuatilia nyendo za watoto wao ili kuwaepusha na vitendo hivyo ambavyo vinaathiri nguvu kazi ya taifa la kesho. Akizungumzia kuhusu dawa za kulevya, amesema ni vyema kwa wanafunzi hao kujiepusha kukaa na makundi hatarishi ambayo yanaweza kuwashawishi kujiingiza katika utumiaji wa dawa hizo. Wakisoma risala, wanafunzi hao wamesema wanakabiliwa na ukosefu wa kompyuta katika kufanya kazi zao, hali ambayo inasababisha kutokamilisha majukumu yao kwa wakati. Nikiripoti Haji Hamis, ZBC.